Sasa ikaja hii marekebisho ya sasa hivi ya pili ambayo inahusu bunge la katiba. Sio bwana, vyama vya upinzani vimesusa, lakini kicho cha ziada sasa ambacho ni hoja ya wiki hii ni kwamba vyama vya upinzani vitatu vimeungana, yani kupinga kwamba hiyo mswada ambao hujawa sheria kwa sababu mpaka rais ausaini.
Kupinga.
Rais asiusaini kwa sababu akiusaini maana yake ni kwamba sasa sisi wengine wote, yani wao na wale ambao hawajaridhika na kwamba yani mswada huu ulivyozungumzia swala la nani awe kwenye bunge la katiba, watasusa. Sasa wakisusa, sina uhakika kama wakisusa kweli, maana yake ni kwamba rais hiyo 166 atawapataje? Yani atawapata kutoka kwenye asasi zile zitakazo jitenga na asasi za wenzao. Kwa mfano vyama vilikuwa vimependekeza majina wakati ule, sio ndio maana Profesa Baregu aliingia mle, sio bana? Okay, alipendekezwa na Chadema, sio bana? Kwa hiyo ninachosema ni kwamba kama kwa mfano vyama vyote vitatu hivi vikubwa vikisusa, maana yake ni kwamba sehemu ile ya vyama vya siasa kupendekeza majina haitakuwepo, sio bana? Okay, na ziko asasi mbalimbali zimeshaonyesha kwamba na zenyewe jukwaa la katiba.
Labda
Kwa hiyo ndio ilikuwa ni kitu cha pili kilichotokea wiki hii. Jukwaa la katiba, viongozi wa vyama vya upinzani watatu, viongozi wao Profesa Lipumba, ndugu Freeman Mbowe na nani Mbatia, Mheshimiwa Mbatia, wamekwenda wenyewe kwenye makao makuu ya jukwaa la katiba na kukutana na kiongozi wao, mwenyekiti wa jukwaa la katiba, ambayo ni jukwaa la katiba ni maasasi mbalimbali, ni muungano wa asasi mbalimbali kwa kweli, kwa sababu ni jukwaa, yani ni jukwaa, ni muungano wa asasi mbalimbali.
Freeman Mbowe na James Mbatia.
Kwa hiyo wamekwenda kumtembelea, ambayo ni sio kitu cha kawaida kwamba wanasiasa wa vyama hivi vizito ndani ya bunge wanakwenda kumuona mwenyekiti wa ofisini kwake, na ukiangalia ofisi yake iko huko Mikocheni, ni ofisi ndogo tu. Kwa hiyo ninachosema hilo sio jambo dogo, kwa sababu na hii ndio na hii ndio inaingiza swala la tatu, yani katika matukio yaliyotokea wiki hii.
Lakini mwalimu, kwanza kabla tujaendelea hapo kwenye hili swala la hawa viongozi kuungana kushinikiza kwamba jamani, wananchi wa Tanzania, hebu tuungane tupinge hili swala, rais asisaini huu muswada wa mabadiliko ya sheria ya katiba. Tayari tumeshatumia pesa nyingi, vitu vingi vimeshatumika. Leo hii tunatakiwa tuipate katiba mpya 2015 tupige kura tukiwa tuna katiba mpya. Sasa hapa tunavyoanza kuchanganyana na wanaongoza huu mchakato wa kuchanganyana, mimi nasema ni viongozi wakubwa wa vyama vya siasa. Mwalimu, huoni kwamba hii hoja hii ni kwamba itakuwa inatafsiri kwamba tumepoteza muda, tumepoteza pesa na tumepoteza vitu vingi tu kwenye hili?
Inawezekana hiyo inaweza kajengwa kama hoja, mimi siwezi kupinga, yani mtu anaweza kajenga hiyo hoja, sio maana kwamba yani tumeshatumia hela nyingi, kwa hiyo kitakacho turidhie bunge lolote ambalo litaibuka kutokana na mswada huu ambao ulipitishwa na chama kimoja na Mheshimiwa Mrema wa TLP.
Kwa hiyo sio chama kimoja tena. Si vyama TLP ilikuwepo. Kwa hiyo sio kimoja.
Yani mimi sina shida. Unajua mimi ndugu mtangazaji, mimi sina shida yoyote. Mimi ninachosema ni kwamba kama ni busara kupuuza NCCR Mageuzi, si ndio bwana? Kama ni busara kupuuza CUF ambayo ina ushawishi mkubwa Zanzibar, tena iko kwenye serikali ya kitaifa Zanzibar. Kama ni busara kupuuza Chadema, si ndio bwana? Kwamba yani nini bwana, wasitubabaishe. Kama ni busara kupuuza jukwaa la katiba, kama ni busara kupuuza Legal and Human Rights Center, sio bana, na kamati yake, sio bana. Kama ni busara kupuuza TGNP, sio bana. Kama ni busara kupuuza wote hawa, kusema wote mbali watubabaisha hawa. Kwanza nini hawa? Sawa, mtu anaweza kaendelea, anaweza akapuuza hivyo. Lakini hoja ni kwamba huu mchakato wenyewe huu ulianzaje? Sio bana? Kwanza ulianza na hoja tangu mwaka 1992 ya vyama vya siasa vya upinzani vikisema kilichotokea 92 sio kubadilisha kutoka kwenye katiba ya chama kimoja na kuingia kwenye katiba ya vyama vingi. Hapana. Ilifanyiwa marekebisho katiba ya chama kimoja ya mwaka 1977.
Ambayo ni katiba ya chama kimoja, ilitengenezwa na wajumbe wa chama kimoja. Sasa Chama cha Mapinduzi. Sasa kutoka huko na kuingia 92 ilifanya marekebisho tu madogo kwenye katiba ya chama kimoja. Kwa hiyo vyama vya upinzani CUF, NCCR Mageuzi, na kwa kweli NCCR Mageuzi yenyewe ilianza kama National Committee for the Constitution, sio bwana, for rewriting the Constitution. Ilikuwa ni yani NCCR Mageuzi ilianzishwa kama kamati ya taifa ya kushinikiza kuanzisha katiba mpya ya vyama vingi. Umenielewa? Na ndio maana ilikuja ikaja juu mpaka 95 karibu ichukue nchi. Si ndio bwana? Okay. Na hoja ilikuwa ni kwamba hii katiba ya 77 ni katiba ya chama kimoja, chama dola. Ndio maana ina wakuu wa mikoa ambao wanachaguliwa kutokana na ukada wao kwenye chama tawala, wakuu wa wilaya ambao wanachaguliwa kutokana na ukada wao, na wako sijui wakuu wenye viti wa kamati za ulinzi za mikoa ni za chama, yani ambayo ni kiroja, yani wanalipwa mshahara na wananchi ambao hawana vyama, alafu wao wanakuwa kamati ya ulinzi wa chama yani. Sasa yani alafu wao yani wala hawafichi kwamba wao ni makada wa chama. Sasa wewe umeona serikali ya wapi? Hii ni serikali ambayo yani serikali inatakiwa kuwa hapa inasimamia mambo ya wote. Sio bana, kwa sababu leo ni chama hiki kinaweza kuwa madarakani, kingine ikaja kesho. Sasa wewe ukiwa serikali nzima umeikabidhi chama kimoja, ina maana wewe unafanya mzaha. Yaani hapa hakuna chama, hakuna serikali ya vyama vingi hapa. Yaani umekaribisha vyama vinavyoitwa vya upinzani kusudi vio vya upinzani milele. Sasa hiyo sio dhana ya vyama vingi. Vyama vingi ni kwamba hakuna chama ambacho ni cha upinzani milele. Yaani vyama vyote vitaonja kuwa vya upinzani. Wananchi watakapokasirika kwamba chumvi haitoshi, wanakuondoa wewe uliye madarakani. Wananchi wakikasirika kwamba yani maji hayapo Dar es Salaam, wanakuondoa wewe uliye madarakani. Wananchi wakikasirika kwamba yani elimu inashuka, mbona wanafunzi karibu wote wameferi, wanakuondoa wewe uliye madarakani. Sasa katika Tanzania wananchi hawana nafasi ya kuondoa huyu aliye madarakani. Matokeo yake hawana valve, hawana, Waingereza wanaita hamna safety valve, hamna mahali pa kutokea kubadilisha serikali kwa amani. Si ndio bana? Yaani wewe mfumo wa vyama vingi umetengeneza kusudi watu wakikasirikia huyu aliye madarakani tokee upande chama kilicho cha upinzani, wasitafute njia zisizo halali za mabavu, za mauaji, za fujo, si ndio bana?
Mwingine.
Lakini sasa wewe tangu 92 leo ni 2013, ni miaka mingapi hiyo? Yaani zaidi ya, kwa sababu 12 ndio ilikuwa miaka mingapi ya vyama vingi? Ni miaka 10.
Miaka 10.
Sio bana? Okay. Sasa yani zaidi ya miaka 10, yani vyama vya upinzani havina hata robo ya wabunge. Yani Chama cha Mapinduzi kinaweza kupitisha, yani havina hata theluthi, yani warau nusu ya wabunge, kwamba inaweza kazuia kitu chochote. Sio bana? Okay. Yani Chama cha Mapinduzi kinaweza kupitisha chochote kinachotaka ndani ya bunge. Sasa hiyo haina usalama mbele ya safari ya wananchi, unanielewa bana? Na haina tija kwa uchumi wa nchi, unanielewa bana? Kwa sababu huu ni uchumi wa ushindani wa soko, sio bana? Huu ni uchumi wa ushindani sokoni, uchumi wa kibepari huu. Na serikali zilizo madarakani zinatakiwa zishikishwe adabu, zisisinzie, zijue kwamba kesho nitaondolewa nikifanya mchezo, sio bana? Kwa hiyo ninachosema ni kwamba sasa ukiangalia dhana, hoja ya kwamba kuwekwa katiba mpya ilibebwa na vyama vya upinzani. Vyama vya upinzani tangu 92 mpaka hata 2010 ndivyo viliwekwa kwenye ilani zao za uchaguzi kwamba nchi inahitaji katiba mpya. Na moja ya mambo watu walikuwa wanahitaji ni kwamba katiba ya sasa, kwa mfano, kwenye urais, tume ya uchaguzi ambayo sio huru, na ndio maana kwenye rasimu hii kuna mapendekezo ya ni au tume huru inaweza kufananaje, ikitangaza kwamba ni rais huyu ndiye amechaguliwa rais hapa leo, kesho rais anaweza akatangazwa akasimikwa. Sasa hakuna muda wa kuhoji kwenda mahakamani kuhoji kwamba yani labda mimi nimeshindwa, nasema naomba nioji kusudi nisifanye fujo, si ndio bana? Okay, naomba nioji ameshindaje, aje ajieleze, kama tuliona Kenya pale, si ndio bana? Tuliona Marekani, unaona bana, muda unatosha, watu wanakwenda mahakamani. Kwa hiyo walau iweke siku 30, siku 60, sio bana? Kwa hiyo yani yako mambo mengi, yani teuzi nyingi hizi zinazofanya na rais, matokeo yake ni kwamba watendaji wa serikali wanakuwa wako pale Kutetea maslahi ya chama kilicho madarakani. Sasa uchaguzi unakuwa ni mzaha yani, si ndio? Tume ya uchaguzi hii kwa mfano haina hata watendaji kwenye ngazi ya mkoa, wa wilaya, hamna.